Baby, fungua.
Nifungue nini mami?
Fungua redio.
Why?
Nataka kusikiliza habari ya mapenzi baby, jamani.
Bahari ya mapenzi ndo nini hani?
Oh baby wangu jamani, kwani wewe haujui? Bahari ya Mapenzi ni kipindi kinachozungumzia habari za kuimarisha mahusiano kati ya wapendanao baby.
Wow, kwani kipindi hiki nakifuata lini na kwenye redio gani baby?
Oh, huwa nasikiliza kipindi hichi kila Jumapili mida ya saa 3 usiku. Naye Ramsey Ramazani baby.
Oh, bila shaka hani. Hebu kaa basi kwa pamoja tusikilize.
Asante sweetie.
Siku ya leo naomba nizungumze na mabinti pamoja na wavulana. Leo tunazungumzia bidii kwenye mapenzi. Bidii ni kitu gani? Bidii ni kujitolea. Mapenzi yanahitaji mtu ambaye anajitolea kwa ajili ya mtu mwingine, mtu ambaye yuko tayari kukosa kwa sababu mtu mwingine apate, mtu ambaye yuko tayari kulala njaa ili mwingine apate. Hiyo ndo bidii kwenye mapenzi ambayo inatakiwa. Bila bidii mapenzi hayawezi kukua. Hivyo basi, mnapokuwa kwenye mapenzi, fahamu kwamba inatakiwa kuweka bidii ili mwenzio apate kuishi na wewe vizuri. Ukiwa mrahisi wa kukata tamaa na kuweza kulet go, mapenzi hauwezi ukayaweza hata kidogo, kwa sababu leo yawezekana bidii ikakuwa ya kwako, lakini kesho ikakuwa ya kwake pia ya kukutafuta. Hii inakuja kuwakumbusha madada zetu ambao mnakuwa na fikra mbaya kichwani mwenu, na hii inanifanya niaminie kwamba mapenzi yanabaki mjini, lakini sio huku vijijini ambao tunaishi sisi. Kwa nini nasema hivi? Ni vigumu sana kwa wapendanao wa hapa kwetu mwanamke kwenda kumtafuta mchumba wake hata kama anammisi kiasi gani. Nitaanza kumtafuta vipi? Da, nijipeleke, atahisi kwamba nampenda kweli. Wakati mapenzi sio hivyo unavyofikiria wewe. Mapenzi hayapelekwi na mtu mmoja kama unavyodhani. Mapenzi sio ya kwake kama unavyofikiria. Mapenzi ni ya kwenu nyinyi wawili. Kama ulikuwa haujui, kwenye mapenzi yenu wewe una 50% na yeye pia ana 50%. Kwenye ndoa yako yeye hana 50% na wewe una 50%, kama mlivyokuwa mkipambania kutafuta haki sawa miaka iliyopita. Sijui kama mnanielewa hivi. Hivyo basi, inatakiwa kujitambua na kuweka bidii kwa kila jambo. Pale ambako mwenzako anaweka bidii, na wewe weka bidii pia kwa ajili ya mapenzi kuwa mapenzi. Nataka nikomboe fikra za wakina dada siku hizi, mpate kujua ni wapi ambako mmekwama, kisha mnaishia kuwalaumu wanaume kwamba wanawatelekeza wanaume hawariziki, wanaume sio watu wazuri. Acha nikuambie makosa yako. Dada yangu, hauna bidii kwenye ndoa yako, hauna bidii kwenye mapenzi yako, na hiyo ni moja kati ya sababu ya mtu uliye naye labda anakuacha kwenda nje kumtafuta aliyekuwa na bidii. Dada yangu, bidii ni kitu gani? Aliyekuambia kwamba mpaka mwanaume au wa kwanza kukutukia usiku mwema, aidha wa kwanza kukusalimia, amekuongopea? Kwenye mapenzi usio unaangalia kwamba eti nimeshamfanizia hiki, nimeshamfanizia hiki, nisubirie. Kwenye mapenzi kunahitaji kujitoa. Kwenye mapenzi ukiingia na akili timamu hauwezi ukayaweza mapenzi. Yaani kwenye mapenzi lazima uishi maisha ya mapenzi, sio maisha yako ya kawaida. Kwa sababu yawezekana ukafanya kitu ambacho wengine wakashangaa. Yawezekana ukanyeshewa na mvua wakati nyumba zipo kwa sababu ya mapenzi. Hayo yote ni mapenzi na bidii inatakiwa kuwa nyingi sana. Aliyekuambia kwamba hauwezi ukamtumia mpenzi wako meseji ili hali kwamba yeye ndo anatakiwa kukutumia ni nani? Dada zangu, fungueni macho kwa hapa. Wakati unasubiria kila kitu mpenzi wako akufanyie, na wewe una uwezo wa kumfanizia baadhi ya mambo, akimpata mtu ambaye atakuja kumfanizia kama anavyokufanizia, basi wewe acha tu mkamate ukone siku moja, kisha uite kila mwanaume ni humbwa. Bidii inatakiwa hiwe kwa kiasi kikubwa. Hivi una bidii? Mimi najua kama mpenzi wako hajakutafuta amwezi mkaonana, kama hajakupigia amwezi mkaongea, kama hajakuongelesha hauwezi ukaongea.
wakati huo wote ni uzembe kwenye mapenzi na kwenye ndoa. Fumbueni macho na mulifahamu hili kwa kina, dada zangu. Mpenzi wako ni mtu umpendaye, si ndio? Tazama yote ambayo anakufanizia. Yawezekana hauwezi ukaweza kumhudumia kipesa kama anavyokuhudumia, hauwezi ukamlipa kama anavyokufanizia, lakini nawe pia onesha kumjali, onesha bidii yako, onesha mapenzi yako. Sio tu kumposti mitandaoni ndo kumpenda, hapana. Na yeye anapenda kuona na muhangaikia pale ambako anakuambia, dia leo ninakaukiwa na meseji. Wanaume siku hizi wanafanya test kuangalia kama kweli mnawapenda au la. Bahati mbaya asili imewapumbaza mpaka leo naamini mapenzi yako mjini tu. Na aliyekwambia kwamba kumpatia mpenzi wako pesa kipindi ambako hana ni dhambi aiza haitakiwi ni nani? Mbona yeye anakupatia pesa na hujamuomba? Utasikia mabinti wetu eti kwamba da, ni muonge ataniona nampenda kweli. Sasa kwani wewe haumpendi? Sema basi kama haumpendi. Mpenzi wako ni rafiki yako ambaye mnaweza mkabadilishana mawazo kipindi cha shida na kipindi cha raha. Sio tu kama unavyofikiria wewe, mpenzi wako ni mtu wa kukusaidia wewe, wewe hauwezi kumsaidia. Mpenzi wako anahitaji vingi kutoka kwako dada yangu, tofauti na unavyofikiria. Lakini utafanya haya yote kipindi ambacho uko na mpenzi mmoja tu. Unaanza kutupa hofu kwa sababu una wengi, sasa tunashindwa utamfanizia nani mazuri. Dada zangu, fahamu kwamba mapenzi ni upande mbili, sio kwake tu. Na msaada unatakiwa upatikane kwako na kwake pia, tofauti na unavyofikiria. Bidii yako iko wapi kwenye ndoa yako? Unapambania vipi mapenzi yako? Unatafuta amani vipi pale ambako mnakuwa na matatizo na changamoto kwenye ndoa yenu? Hayo ni mambo ambayo unayasahau na inaweza ikakupelekea wewe kuvunja ndoa yako na kushindwa kujenga hata siku moja, kwa sababu ulijenga fikra mbaya kwamba kila kitu lazima yeye afanye. Unajidanganya dada yangu. Bidii inahitajika. Kama hajakupigia simu wewe mpigie. Kama hajakuandikia message wewe muandikie. Kama hajakuamkia wewe muamkie. Usijali kwamba eti nilimwamkia asubuhi. Usijipandikize mbegu ya kusema kwamba atafikiria na jipendekeza. Kama unampenda muoneshe kama unampenda tu, kuliko kuishi na mapenzi eti sitomuonesha kama nampenda wakati unaumia peke yako. Sijui unanielewa hivi. Sijui kama nipandishe sauti kidogo ndo upate kusikia vizuri. Hiyo iko hivyo. Mabinti, mapenzi sio maigizo ambao unafikiria. Unapopenda unaingia kwenye kazi, na ndio maana uliambiwa kama hujaeneza miaka 18 hairuhusiwi wewe kuingia kwenye mapenzi, kwa sababu yawezekana ukaenda kupata matatizo ukajutia na kuchukia mapenzi. Mapenzi yanahitaji vitu vingi. Mpenzi wako anahitaji kumjali kama jinsi unavyojijali. Mpenzi wako anahitaji kuona msaada wako kama jinsi unavyohitaji msaada wake. Mume wako anapenda kuona mapenzi yako kama unavyotaka kuona ya kwake. Hivyo usifikirie kwamba kila kitu mpaka yeye afanye. Kama unapata, share na wewe. Na nitatumia fursa hii kuwapatia siri ya kuweza kupata pesa za wanaume, kwa sababu yawezekana haujawahi kupata hata senti kwa mwanaume na unapendwa sana. Una wanaume watano lakini haujawahi kupata hata senti.
Unajua kwa nini? Mwanaume yuko hivi, anapopewa hata 500 na mpenzi wake, hutangaza kwa marafiki zake wote, mimi nina mwanamke, nikilia message tu ananipatia. Yaani mimi message sinunuagi tena. Kumbe ulimnunulia message za 500 tu, tena mara moja kwa mwezi. Atakutapa miezi miwili. Ukimnunulia kitu lazima kila mtu ajue. Mimi nina bonge la mwanamke, mimi nagharamiwa. Huyo ndo mwanaume. Anaenda kuwatisha marafiki zake na kukutapa wewe kuwa mwanamke bora. Hivyo basi, kwa hayo unayemfanyizia, ukikutana na mwanaume mwenye akili zake timamu, yeye urudisha maradufu. Yawezekana ukamtumia message za 500, kesho yakakutumia vocha za 1000. Yaani unavyompatia na yeye ni lazima hafanye hivyo hivyo kwa maradufu. Sasa wewe unalilia kuongwa, ushagawahi kumpatia mchumba wako kitu gani? Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo unakumbuka vingapi ambavyo ushawahi kumpatia? Mwili wako sio kwamba ndio kitu pekee cha kumpatia mchumba wako, hapana. Kuna vingi ambavyo naweza ukampatia kwa ajili tu ya kuweza kutengeneza mapenzi yenu. Unakumbuka ni kipi ambacho ulimpatia kama zawadi? Lakini ukiangalia yeye ameshakufanizia vingapi? Vingi tu. Hivyo basi, hata kumkumbuka mchumba wako kwa kumtumia meseji za 500 pale ambako unapata buku mbili, itamfanya yeye akuone wewe kuwa ni mwanamke ambaye unamjali kuliko wanawake wote. Siri mnayoijua ni kwamba wanaume wengi wana uhaba wa kupata wanawake wanaowajali, na kila mmoja ana haja ya kumpata mwanamke atakayomjali kwa mambo madogo madogo. Hivi mchumba wako yuko na wanawake watatu na wewe huko miongoni. Anaangalia habaki na nani? Anaangalia Adija, yeye ni mzuri ndiyo, lakini Suzana sio mzuri sana, ila ni mtu ambaye anajua kuongea. Ila huyu Ana, yani akiwa na shida lazima tu anamsaidia. Ana anamjali sana. Hivi anaanza kuangalia abaki na Ana, wewe utolewe kabisa, kwa sababu wewe unaonekana kwamba hata kipindi cha shida hatakuja kumsaidia. Wapenzi wenu wanajaribu tu, ndiye nina shida naumwa. Anaangalia kama kwamba utakuja kumletea hata panado. Anakwambia naumwa, kafikiria anaumwa. Na hiyo ndio sababu tosha ambayo mnaikuta dia naumwa na kwenda kwake, unakuta mtu yuko ngangari. Alikuwa anakuangalia tu. Utaact vipi? Utachukulia matatizo yake vipi? Utahangaikia matatizo yake au hautahangaikia? Fungueni fikra dada zangu, mpenzi wako ni rafiki yako, sio adui yako, eti mpaka yeye tu ndo akufanyizie mazuri. Hapana. Tusiwe wanafiki kwenye mapenzi. Tusijipende sisi tu, tusiwe wanafiki sana. Tusiwe wajimimi kwenye mapenzi. Msaidie kama una uwezo wa kumsaidia, kwa sababu naye atakusaidia kwa sababu unamsaidiaga. Sijui unanielewa? Basi niahidi kwamba utamkumbuka mpenzi wako hata kwa kumtumia message leo usiku. Itakuwa inapendeza naona. Basi vijana, kama mnanisikiliza, pigeni kwanza chance. Tunatafuta ukombozi na kuwafunza mabinti ambavyo mambo ambayo labda wanahisi kwamba ni haramu, sio haramu kwenye mapenzi. Kama unamfanizia mtu umpendaye, sio haramu, ni jambo bora, bora tena zaidi kuliko umnyime mtu umpendaye kwa sababu ya kufikiria kwamba atasema kwamba unajipendekeza kwake. Sio hivyo dada zangu.
Hivyo basi, kadri unavyomsaidia lazima atakusaidia. Yawezekana ukampatia 500 yakakupatia 1000. Na hivyo ndo mapenzi yalivyo. Kila mwanaume anamtafuta mwanamke atakayemjali. Mwanaume hategemei pesa zako, lakini anahitaji kuona moyo wako kwamba una uwezo kumsaidia pale ambako ana shida. Usishangae kuona mchumba wako hajawahi kukuambia siri zake, shida zake, matatizo yake, kwa sababu anajua wewe unajua kuomba pesa tu, hajui kutafuta mawazo ya kusema kwamba anaweza kafanyaje ili apate pesa. Dadangu, unanielewa? Usijiulize kwa nini mume wako hajawahi kukuonesha kesi ya pesa zake ambazo anazitumikia. Amesha kuchunguza kagundua wewe labda huko hapo kwa sababu ya kula tu. Umekwama wapi dada yangu? Hayo yote ulishindwa kuyamudu kipindi ambacho mlikuwa kwenye mahusiano, kuonesha kwamba nawe pia una haja na una haki. Mume wako akiangalia begi yake, akiambiwa atoe nguo moja ambayo mke wake alikuja na mnunulia sokoni, yawezekana ikakuwa dawa ya kutunza ukimwi, yawezekana ikakuwa dawa ya kumfanya kipofu aone. Hii ni kweli. Kwenye mapenzi yako wewe na mchumba wako, unakumbuka ni kitu gani ambacho uliwahi kumnunulia kama zawadi ya mapenzi? Hakuna, si ndio? Ndio unafikiria? Usifikirie kwamba hata umpatie, usiwaze kwamba nikimpatia yataisha kesho. Hapana. Yale mambo ambayo unafanya yanabaki katika kichwa cha mtu na inabaki na mjenga. Kuna mwanamke nilikutanaga naye, alinipendaga. Ndio mwanamke pekee ambaye alininunuliaga hii nguo hii. Japokuwa mtaachana, lakini mambo ambayo ulifanya mambo mema yatadumu milele na atakuombea mema, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya mapenzi. Sio umpendaye mpaka aje kuwa mume wako aje mke wako. Yawezekana mkapendana leo, lakini kesho mkakuja kuachana, lakini yale mazuri ambayo mlitendeana yakakuja kuwazaa mazuri zaidi na kuweza kuwafanya kesho mkakuwa tena marafiki na kupeana maji pale ambako mnakutana barabarani. Sijui kama mnanielewa. Hivyo basi, usifanye mambo mazuri, aza usiache kufanya mambo mazuri kwa sababu labda wanaume wa siku hizi hawaeleweki, hawashikiki, ni mahadui aise. Usishindwe kumsaidia mchumba wako kwa sababu wanawake hawaeleweki. Wewe msaidie tu, siku zote mazuri huleta mazuri kesho. Hata kama hawaeleweki, wewe msaidie, itabaki kuwa historia katika maisha yake. Kulikuwa kijana ambaye anaitwa jina fulani, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walinisaidiaga sana kipindi cha shida. Hivyo basi, hayo mazuri yatakurudilia siku moja, huwezi ukajua itakuwa kwa nani. Yawezekana ikakuwa kwa Ramsey Ramazani, aizi ikakuwa hata kwa Asmani, pengine yawezekana ikakuja kuwa kwa majirani. Mwisho wa siku utasema tu shukrani. Hivyo basi, kama wewe unahisi kwamba unafanikiwa leo, ni kwa yale mema ambayo uliyafanyaga kwa watu ambao ulikutanaga nao kwenye mahusiano yako. Kama leo unaanza kuhisi kwamba mambo yanachanga, ni kwa yale mazuri ambayo uliwahi kuwafanyizia watu ambao walikuumizaga kwenye mahusiano yako ya hapo awali. Unaanza kula matunda mazuri kwa sababu ulifanya vizuri. Na kama unaona kwamba leo unalia leo kwa sababu hakuna mazuri ambayo uliyafanyizaga wale watu ambao walikujiaga katika maisha yako. Ex wako ni kipi ambacho ulimfanyiziaga anaweza kukikumbuka? Tupendane kwa maneno na matendo. Maneno yanabaki na mwingine yawezekana akakuja kuyanena kama hayo hayo ulivyoyanena, lakini matendo ni vigumu mtu kuja kutenda kama ulivyotenda wewe. Hivyo mpende mchumba wako kwa matendo na maneno pia, kwa sababu hata mwingine akija hampende kwa maneno, lakini matendo yake na yako iwe tofauti. Yani sijui mnanisikia hivi? Sijui kama kuna mmoja ambaye fikra zake zimekombolewa leo. Kama hupo, nitakuomba tu ujiunge nami. Fanya mazuri.
Mazuri yafanye. Kinachonipatia hofu na moyo mgumu na kipindi kigumu cha kufikiria ni pale ambako naangalia unashindwa kumsaidia mtu umpendaye. Je, mimi ambao unanichukia kama shetani utanisaidia kitu gani? Una message ndani ya simu yako, unampenda mchumba wako ndio. Ukiangalia ulivyokuwa mnafiki na ulivyokuwa na moyo wa ajabu, unanunua message za 500 unamtumia mchumba wako umpendaye message 15. Eti kisa nikimtumia nyingi ataongea na wanani? Sasa hizo nyingi ambazo zimebaki nazo utaongea na nani? Mapenzi ya kweli yanapimwa kwa matendo, na sio mpaka mchumba wako wafahamu, lakini nafsi yako ijue kwamba haya ambayo unayafanya nafanya kwa sababu ya mapenzi ya kweli. Kama utaweza, tuangalie kipimo cha mapenzi. Nunua message za 500, kama ni 100 freshi, mtumie 50 na ibaki na 50. Mwambie, dia, nimenunua message za 500, nimekutumia 50 na mimi nimebaki na 50. Unamfunza naye pia kesho utakwambia, dia, na mimi nimenunua za 200, chukua 20 na mimi nimebaki na 20. Wewe message 100 namtumia 5. Usisubirie uombwe ndo upane, ndugu yangu. Usisubirie wakwambie naomba ndo upane. Fanya kitu ambacho moyo wako unakuambia ufanye. Sio mpaka uombwe. Una macho. Mchumba wako hata kama awe anatumika census, hata kama awe anatumika benki, ukimletea lipapa ya 5,000, lazima hata siku ya kuja ukweni atavaa hiyo lipapa, na itafanya mapenzi yaongezeke, kitu ambacho hamjui, kitu ambacho walio wengi hawajui, hususan na binti zetu, dada zetu ambao wako hapa mjini Baraka na huko kwengine kote ambako wanapatikana. Eti nitampatia amekuwa mtoto mamangu. Ah, vipi wewe hautegemei kupewa? Haujawahi kupewa? Wanawake wanaozungumza hayo, nimpatie mme wangu, ye ni mtoto mamangu, nawatakia siku moja mwende mjini na muone namna ambavyo wanawake wa mjini wanavyohangaikia wanaume, wanavyowajali, wanavyofanizia kazi mwanzo mpaka mwisho. Hivyo usishangae vijana wetu ni vijana ambao bado wana akili nzuri tofauti na vijana walioko mjini. Wale mabinti wa mjini wakija huku ambako tunakoishi sisi, usishangae ukajikuta wewe ni bure kabisa. Hivi mkiachana mazima na mchumba wako, dada yangu, unahisi atakukumbuka kwa kipi haswa? Kwa nini yani? Basi weka hicho kichwani, ujiulize na ukamuulize pia. Dia, hivi tukiachana unaweza ukanikumbukia kitu gani? Ukiangalia busu wanambusu na wengi, akipata diploma 1000 watambusu. Ukimwangalia tendo la ndoa linahuzwa na wengi, popote naweza kalipata. Sasa wewe hata kukumbukia kitu gani? Vijana wenzangu, ujumbe huu nimewaambia tu magirlfriend wenu ambao mnaishi nao kwenye mahusiano. Sio kwamba ucheke sana, hapana, lakini nahisi kwamba ulikuwa hujamwambia na kumkumbusha, na ndio maana mimi nimekuja tu kuweka nanga hapo. Natupa jiwe gizani siku zote, atakayepata ndo huyo ambaye amelengwa. Mahubiri umguse mwenye dhambi, anakuambia. Hivyo basi, natumia fursa hii kuwashukuru nyote dada zangu ambao mko kwenye mahusiano, na nyinyi ambao mnayachukia mahusiano kwa sababu kuna mtu aliyekuumiza, unajidanganya. Kwa umri wako haujafikia hatua ya kuweza kukataa mahusiano. Sema tu bado hupo likizo, Na hauwezi ukajifunza kitu kuhusiana na maisha ya ndoa kama hauko kwenye mahusiano. Hivyo basi, usiombe kumpata mchumba bora, bali omba kumpata mume bora haiza mke bora. Kwa sababu yawezekana ukampata mchumba bora, huyo mchumba bora akakuja kuwa sio mume bora, aiza mke bora. Sasa niambie, kuliko kufurahia maisha ya mahusiano na kujutia maisha ya ndoa, na kuweza kujutia maisha ya mahusiano na kufurahia maisha ya ndoa, unahitaji kitu gani? Wachumba bora usishangae kuja kuwa sio wanandoa bora. Hivyo basi, usilie sana, usichukie mapenzi. Yule aliyekuacha na maumivu, jipe muda tu, miezi miwili, tulia, msahau na anza maisha yako. Usimchukulie kwamba kuwa ndo mada na ulahani kila mwanamke aiza kila mwanaume kisa yeye. Utakuwa unafanya dhambi. Mwenyezi Mungu anakasirika pale ambako unamlahani, ani pale ambako unalahani kila kiumbe kwa sababu ya kitu kimoja. Hivyo anakutupia sasa maelfu ya wanafiki ili uendelee sasa kuwalahumu milele. Kama unajua kwamba Ana sio Adija, aiza Ramsey sio Asmani, basi haitakiwi kuwalaumu wanaume wote kwa kosa la mtu mmoja. Mlaumu yule mmoja aliyekuzingua, mlaumu yule mmoja aliyekufanya ulie. Na hivyo basi, fahamu dunia bado watu wapo wengi wenye hali tofauti. Niahidi basi leo kwamba hautakuja kuwachukia wanaume kwa sababu mume wako, aidha hautakuja kuwachukia wanawake kwa sababu ya mke wako. Wapo wengi wazuri duniani, wengi wazuri, sema tu haujapata fursa ya kuwaona. Lakini kwa sababu unajenga fikra kichwani mwako kusema kwamba kila mwanaume ni mbaya na hivyo hivyo utapata wabaya tu. Lakini ukijenga kwamba kila mwanaume sio mbaya, basi mzuri utamuona kesho, kwa sababu umeshamuona mbaya. Kwa hayo machache, naona niishie hapa tu siku ya leo. Ulikuwa nami Ramsey Ramadhani.